Tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Sababu hii haimfai mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kwa kumcha Mungu. Watu hao wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yoyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Kuna mtu yoyote katika safari yote hii nzuri ambayo tumekuwa nayo na vijana wetu aseme leo nina neno, watoto hao wasifunge ndoa? Kimya. Tumpe Mungu makofi ya shukrani. Asante. Sasa tuendelee. Asanteni, Mungu awabariki sana. Kama maharusi nyinyi wa wenyewe sasa wawili, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa. Nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yeyote katikati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Mike, bwana harusi, una zuio lolote la kwamba ndoa isifungwe?
Hakuna zuizi lolote.
Asante, makofi. Aha. Binti harusi, una kizuizi chochote?
Hapana, sina kizuizi chochote.
Asante. Na sisi hatuna kizuizi chochote kama walivyosema. Jamani, amina. Makofi katika jina la Bwana. Jamani, baada ya vibali hivi kwamba hawana kizuizi, basi tusikie kakorasi dakika moja pale. Tupe kakorasi kidogo, maana sasa mioyo yetu imeshuka, tunajisikia kufurahi. Asante studio. Asante, asante. Shikilia hapo hapo wimbo huo. Shikilia hapo hapo, tunakuja muda sio mrefu. Bwana harusi. Wenceslaus Boniface Panga, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uamuzi cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakwenda kuwa mwenzi wa maisha yako, mlisi pamoja nawe katika mali zako na malikia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki. Sasa ili kwamba aweze kuwa pamoja nawe kwa furaha na kwa huzuni katika maisha ya pamoja nawe, atakaa na wewe na kwa ajili yako pia mtaishi naye. Wenceslaus Boniface, Je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa na mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamuheshimu na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Basi kama utafanya hivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante. Tekla Edward Mathayo, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'ara kwake. Sauti yako iwe kama muziki mtamu, na juhudi na iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako na iwe ushauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Binti yangu Tekla, mwanaume huyu, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi naye pamoja katika hali takatifu ya ndoa? Fuatana na maagizo ya Mungu, utampenda, utamuheshimu, utamtii katika hali zote za maisha, na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Basi kama utafanya hivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Viapo vya kutoka katika vinywa vyao wenyewe, kila mtu kwa mwenzake. Mike Bestman. Tuanze na bwana harusi. Karibu.
Mimi Wenceslaus Boniface na kuchukua wewe Tekla Matthew Kaijage kuwa mke wangu halali wa ndoa na kuishi na wewe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika neema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai. Daima nitakupenda kama Kristo alivyopenda kanisa. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu. Amen.
Amen. Makofi kwa ajili yake katika jina la Yesu. Asante, twende ni zamu ya bibi harusi sasa. Karibu.
Mimi Tekla Edward Mathayo Kaijage ninakuchukua wewe Wenceslaus Boniface Lupaga kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika wema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote nitakapokuwa hai. Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu. Amina.
Amina. Makofi katika jina la Bwana. Asante. Asante, Mungu abariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuwageukie. Inawezekana mnaweza mkawa mna ahadi zingine ambazo mnataka mpeane kwa ajili ya harusi hii. Bwana harusi, karibu. Kama na ahadi yoyote kwa ajili ya mke wako, karibu.
Ndiyo, ninayo.
Asante. Jamani, pana kitu kizuri hapa kinapendeza. Tunaibariki pete watakaovalishana ndoa ikadumu katika upendo katika jina la Yesu. Amen. Chukua na wewe. Sawa. Zote. Asante. Mungu akaibariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Onyesha kidogo kwanza, wewe onyeshe kabla hujamvalisha, onyesha hawa hawa hawa. Ikaonekana ionekana. Aha. Sawa. Sasa inua mkono huo wa pete, binti yangu, na Boniface utakuwa unasema maneno haya. Sawa eh? Haya, mshike mkono wa pete. Mshike mkono huo. Inua kidogo juu ili hao watu waone hao. Sasa nataka uyasome maneno haya wewe mwenyewe kwa kilongalonga hicho hapo. Sawa eh? Haya. Unaona?
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Tekla kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu kwako. Amen.
Makofi katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante. Aha. Kama alivyofanya vile vile mwenzako, na wewe tunaendelea. Mshike mkono ule wa pete. Inua sasa wa kwako. Ah, sawa. Aha. Wewe. Sawa.
Kwa pete hii nilikuchukua wewe kuwa mume wangu na kunioa tangu sasa na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu. Amina.
Amen. Turudie tena hapo, Utaje jina lake lote kwa uaminifu kwa pete hii.
Kwa pete hii nakuchukua wewe Wenceslaus Boniface Lupaga kuwa mume wangu wa ndoa, kuwa mume wangu tangu sasa na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu. Amina.
Amen. Naisikia pete yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, makofi katika jina la Bwana, makofi yote. Haya, turudi pale kwanza. Kabla hatujarudi pale, kwanza tupige magoti tuwatakie baraka, alafu tukasaini vyeti vyetu. Pigeni magoti. Wazee wa kanisa, karibu. Mama mchungaji, mchungaji Juga, karibuni. Sasa tuwabariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Sasa Bwana, tunasimama kwako kuleta ndoa hii takatifu ya vijana wetu hao wawili, Wenceslaus Boniface pamoja na Tekla Edward, katika mikono yako mitakatifu, ambao wamekula kiapo, malaika wameona, mbingu zimesikia, zimeshuhudia, zimeona, wazazi wameshuhudia, wameona, watakatifu wako wote tumeona. Tunawaleta kwako Bwana, kawabariki, kawatendee mema, kawakumbuke katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyumba yao ikajawe baraka. Kawabariki Bwana waingiapo, kawabariki watokapo, kawape Bwana watoto wa kike na wa kiume. Wewe Mungu, ndivyo ambavyo umesema katika ahadi yako, na ahadi yako ni ya kweli. Kaifanikishe Baba katika jina la Yesu. Kaweke furaha, pendo tulionena hapo wenye nguvu kama mauti, ukakae katika nyumba yao ambao Yesu alikuja nao ule, na nyumba ikajengwa katika msingi huo. Maombi ya watakatifu hao ambao wameomba yakafanyike kwa baraka kwao, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Basi wapeni mikono ya pongezi na hongera. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni sana.